Lakini Mheshimiwa Rais ameshatoa maelezo mara nyingi kwamba ni lazima tuwe na matokeo. Sasa matokeo mbona unapewa kazi ya miaka 2 unafanya miaka 4, sio matokeo. Hata kama utafanya kazi nzuri kiasi gani, hii kazi iliyochelewa ni kama kazi haijafanywa kwa sababu malengo yale hayajatimia. Kwa lazima kwa kweli tubadilike, tufanye kazi. Fanyeni kile ambacho kinawezekana. Kazi ndogo ndogo zote hizi ziishe. Linaisha lini hiyo kazi? Ni ndani ya muda gani?
Ni ndani ya wiki moja, maanake wiki ijayo hizo zote zitakuwa zimekamilika.
Na tairi mnaanza lini hapa? At least hata kwenye ground floor. Maana kama hapa chini kote kwenye kwa safi kusha clear. Maana yake wakati kazi ya tiles inawekwa hapa chini, mnafanya kazi ya kuclear kule juu. Hiyo kazi ya tiles inaanza lini?
Tunaanza next week.
Lini? Nataka nijue lini. So tani zimeshaingia leo, si ndio? Tani 30. Zingine nimesema tani 45 kesho. Maana mnaanza kuanzia tani 30 uweze kuweka siku moja kaisha. Si ndio? Kwa hiyo maana unaweza kusema unaanza kesho au kesho kutwa. Ndio kuuliza leo si Jumamosi, kesho Jumapili, lini mnaanza kuweka tiles hapa? Maana yake lazima mpange watu, mafundi na nini, cement iwe site na kitu. Na mtu akija hapa akute kweli tiles zinawekwa. Lini mnaanza?
Kwenye Jumamosi ijayo mkuu tutakuwa tutaanza. Baada ya wiki moja tushamaliza hizi kazi za hapa chini, hiyo floor ya chini.
Kwa mambo ya kusafisha, kufanya clearance, kila kitu hapa ni wiki moja.
Jumamosi ijayo Wiki moja.
Jumamosi ijayo mnaanza tiles na material ziwe site hapa. Bahati nzuri Mheshimiwa DC mimi nipo. Sawa. Tarehe 25 mimi nitakuwa hapo. Sawa. Kwa hiyo nitakuja kuangalia kama kweli kazi ifanye. Hizi shughuli ndogo tafuteni vijana wafanye kazi mbona ndogo ndogo tu wanahitaji utaalamu. Au mambo ya kuweka kubla sio na nini kusafisha ni vitu kawaida sana. Hii wiki moja yote mclear kila kitu. Wiki ijayo kazi moja tu ya tiles. Sawa sawa. Na wakati wa kikao cha site meeting mwe mmeshafanya ili muombe fedha, kwa sababu kuomba pia ni hatua. Kuandika jambo moja, kupewa ni jambo lingine. Ili sasa ianze kwenye michakato ile ya mifumo ya serikali kuomba hiyo fedha. Sawa? Hilo lifanyike. Tumemaliza hiyo. Kwa wiki ijayo tarehe 25, sio? Mtaanza kuweka tiles hapa. Yaani angalau kuwa na progress. Kwamba kwenye hatua hii tumetoka kwenye hatua moja tumekwenda hatua ya pili. Hapa hata kuchapia hizi kama tunasema mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuweka leveling kwenye kona na nini, wala uhitaji gharama kubwa. Yako mambo ambayo kama hiyo kwamba kweli kukopa fedha yanayoleta hapa kidogo, hiyo inahitaji kuwa na mjadala huo na maandalizi. Lakini mengine haya yapo ndani ya uwezo wenu. Na ni vizuri tu wa kweli kutoa taarifa unapokuwa unaulizwa. Kwa tuzo na double standard ya taarifa. Kama alikuja hapa mkuu wa mkoa akaambia kwamba tarehe fulani kazi itakamilika, alafu leo tena maelezo mengine yanabadilika, kwa sababu sawa sawa. Uwe consistent. Na kazi ya ujenzi sio siasa, ni kazi ya kisayansi. Sisi tunafahamu that's scientific. Kwa lazima mtu akija hapa mwambie fact ni nini. Na ukituambia viongozi ukweli, ndio tunaenda kuamua namna ya kufanya jambo liweze kwenda. Jengo limekaa muda mrefu, ni kweli, inatakiwa likamilike, likabidhiwe ili watu waweze kufanya kazi yao nyingine. Lakini hoja yangu kubwa ni kwamba mna bahati kwamba hakuna shida ya malalamiko ya quality ya kazi ambayo inafanyika. Lakini kweli kwamba kuna kazi na malalamiko ya muda wa kufanya kazi. Hata hapa ni tangu 2017, tunazungumza zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa namna ilivyo mpaka mwakani, kama kutakuwa na mzunguko hapa, kunaingia kushoto na kulia, tutakavyokuwa. Kwa lazima mjipange kufanya kazi. Lakini la tatu ni mawasiliano. Kwa sababu ipo mkuu wa wilaya hapa, ipo mwenyekiti wa halmashauri. Anasema hata ofisini kwake wengine hamjaenda kwenda pale kuripoti kwa maana kuwasiliana. Kwa lazima tujue maelezo mengine hapa singeuliza. Ukiagiza kitu kimechelewa, hao ndio wenye jengo. Ni kuambia kwa mheshimiwa mwenyekiti au mkurugenzi, tulikubaliana kwamba tiles zitaingia labda wiki moja iliyopita, zimechelewa. Na kwa sababu zipo nje ya uwezo wako, atakubali kwamba apokee. Uelewa tu na pamoja. Mkuu wa wilaya ataulizwa na mkuu wa mkoa kwamba nilifanya ziara nikaagiza kwamba mfanye kazi usiku mchana. Nimeambiwa kazi imesimama. Yeye atakuja hapa hakuna taa, hakuna mtu yupo site. Lakini ndio maana ukipewa kazi wakati mwingine unaweka camp eneo la kazi. Hapa nyewe mnakaa Musoma. Kwa hiyo unakuja kuchungulia unarudi kule. Ndio pia unakuja na unauliza taarifa. Yaani mimi nakuja nauliza taarifa, na pia uende unauliza kwa sababu upo site pale. Ndio maana ukipewa mradi unakuwa site, unasimamia karibu kila hatua unakuwa unajua kinachofanyika. Ili kuwa consistent katika msimamizi.